Ambaye anatuwezesha kuwa wazima wenye afya njema ya kiwiliwili na mwili, tunaweza kukutana na kujumuika katika nyumba yake tukufu usiku wa 14 wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, usiku wa 14, kwa maana ya kwamba kesho itakuwa siku ya 14 ya swaumu. Tukikaa hapa kesho jioni, tutakuwa tunaiongelea au tunauongelea usiku wa 15 kwa funga ya 15 kuugawa mwezi katikati. Ramadhani inakwenda na muda kikawaida huwa uko hivyo, huwa muda unakwenda, haumsubiri mtu kutenda, bali mtu mwenyewe anatakiwa kutenda kabla muda haujaenda, asije akasema laiti ningejua, ya laita. Hayo ni majuto ambayo Allah katika Qur'an anasema wa anna lahu dhikra, kutamfaa nini sasa kuja kukumbuka baada ya muda kupita? Kutamnufaisha nini kukumbuka kwake baada ya muda kupita? Ndo atafaidika na nini wakati kipindi cha kuchuma kimesha kwenda? Kwa hivyo kabla kipindi hakijenda na kinakwenda haraka, Allah atujalie tuweze kunufaika nacho na aweze kututakabalia kwa yale ambayo anatuafikisha kuyatenda, atusamee pale ambapo tunakuwa tumeteleza wakati tukitenda ibada hizi. Naam, ndugu zangu, tuliisoma hadithi ya Abdullahi ibn Amri ibn al-As. Huyu bwana anasema kwamba yeye alitia nia fulani, alitia azma fulani kwake yeye aliona ni juhudi nzuri tu, bidii ya ibada, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Akaweka nia kwamba kuanzia siku hiyo anayoongea itakuwa kila mchana anafunga na kila usiku anasimama, hatokula tena mchana, hatolala tena usiku. Na aliona hii ni bidii nzuri, ni ibada anajisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamkatalia, akamwambia hutoweza, na mwili uko hivyo, mwili uko hivyo. Siku moja masahaba wamekuja wanalia mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi ni wanafiki. Alikuja mmoja anasema hivyo, sisi ni wanafiki ya Rasulullah. Mtume akasema, kwa nini unajipa sifa mbaya kama hii? Ya naam, sisi huwa tunakaa na wewe unatupa mawaidha mpaka tunakuwa kama vile moto tunauona kushoto kwetu, pepo tunaiona kulia, tumetulia, tumenyooka. Tukinyanyuka tu tukaanza kwenda kusikia sauti za wake zetu, kuona watoto wetu, kuangalia wanyama wetu na mifugo na mali zetu, akili ya akhera yote inatoka, tunaanza kujishughulisha na dunia. Huu ni unafiki ya Rasulullah. Mtume anambia a so unafiki, hamwezi kudumu katika hali moja mnayokuwa nayo mkiwa na mimi, hamwezi. Saatan saatan, mkidumu katika hali moja ile, nyinyi mtakuwa si wa level ya binadamu, mtapewa hata mikono na malaika watakupeni mikono njiani. Yaani nafsi kuna wakati huwa inamili kidogo, inatoka kwanza kidogo, inakuwa na kwenye ule ubinadamu wake. Itafika siku utachoka, kisimamo usiku kucha, swaumu mchana kutwa, itafika siku utasema a leo wacha niache, na tayari ulikuwa ushaifanya hii, ni lazima. Hichi ndo kilimfanya wakati mwingine hata Mtume awazuie watu kwenye tarawehe, awazuie watu kwenye baadhi ya ibada zisije zikafanywa faradhi mkashindwa kuzifanya, wacha zibakie kuwa sunna, Anayejisikia kufanya afanye, siku hajisikii mtu aache. Rahmatan minhu, kwa huruma alokuwa nayo Mtume. Huyu bwana sasa, yeye alipoweka hii nia, Mtume alimwambia inna hadha yashuku alaika wala tahtamiluhu, hili litakushinda baba, litakuwea zito, hutalimudu hili, hutalimudu. Wa arshadahu ila tariqi lmuthla, akamwelekeza kwenye njia nzuri zaidi, akamwelekeza kwenye njia ambayo kiutendaji inaonekana nyepesi, lakini kwenye thawabu ndo vile vile alivyokusudia. Na huu ndo uzuri wa Uislamu. Wakati fulani Mtume alitoka, nyumba ya Mtume ilikuwa kama tuseme upande huu, unaweza ukatoka ukapita msikitini ukaenda nje. Kwa hivyo ametoka anapita upande wa msikiti, akamwona mmoja katika wakeze amekaa, yuko analeta tasbihi, analeta subhanallah subhanallah subhanallah, yani kama subhanallah 200, la ilaha illa Allah 200, Allahu akbar 200, astaghfirullah 200. Mtume kenda karibia dakika au saa kadhaa nje, alivyorudi mkewe bado yupo kwenye ile subhanallah subhanallah subhanallah. Akamsogelea sasa aliporudi, akamwambia bado ukingaliki katika hili tu? Akamwambia ndiyo. Mimi ninajua njia fupi ambayo ungeitumia ungepata ujira mkubwa zaidi kuliko huu ambao, yani kama ulikuwa na mawe 800, subhanallah 200, la ilaha illa Allah 200, Allahu akbar 200, astaghfirullah 200. Haya ni mawe 800. Huenda tangu nimekwenda mpaka narudi haujamaliza. Mimi ninajua njia fupi ambayo ungeifanya ingekukusanyia thawabu zaidi ya hizi zote 800 ulizokuwa unazifanya. Akamwambia ungesema hivi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arshi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Maneno haya manne, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haya maneno manne yana ujira kuliko kukaa ukawa unaleta subhanallah subhanallah 1000, alhamdulillah alhamdulillah 1000. Yana ujira kusema subhanallahi wa bihamdihi, ametakasika Allah na sifa njema ni zake. Adada khalqihi, ametakasika na sifa njema ni zake, idadi sawasawa na viumbe vyake vyote. Yani ninayasema haya idadi sawasawa na viumbe vyake vyote. Sasa idadi ya viumbe vya Allah ni ngapi jamani? Kuna jua na kuna mwezi. Nyota ni ngapi? Hakuna anayejua hesabu. Mchanga ni kiasi gani? Hakuna anayejua. Mawe, miti, wadudu, tena wote, tusiseme sisimizi, wote. Ukisema tu subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, tayari umeshamtaja Allah kwa sifa hii sawasawa na idadi ya viumbe vyake vyote. Waridha nafsihi, na sawasawa na kiasi cha kuridhika kwa nafsi yake ye mwenyewe. Wazinata arshihi, na sawasawa na pambo la arshi yake. Wa midada kalimatihi, na sawasawa na wino wa kuandika maneno yake. Maneno manne yanayokukusanyia thawabu ambazo hazina hesabu. Hivi Mtume amewafunza watu njia hizi kwenye mambo mengi sana, sallallahu alayhi wasallam. Ibada kidogo kwenye macho, lakini ujira mkubwa kuliko kujitesa kwa ibada kubwa. Thawabu ni sawa na ya yule ambaye amefanya. Akamkataza huyu sahaba kwa ajili ya kumwonea huruma. Sahaba huyo akasema, lakini mimi naweza hicho ninachokitaka naweza. Akamwambia a, kama huna budi funga siku 3 katika kila mwezi. Siku 3 katika kila mwezi ni sawasawa na 1 kwa 10. Kwa hivyo 3 ni 30, na mwezi una siku 30. Ndani ya miezi 12 utakuwa umefunga mwaka mzima. Kina mama, mnataka sifa eh? Mnataka siku moja tu tuwe tunasema sema hivyo ili rekodi tunazozirekodi isikike tulitaja kina mama hivyo tu.
Kwa hivyo ipo njia katika Uislamu ya kufanya ibada ambazo zinaonekana ni chache kwa maana ya moja mbili tatu chache, au zinaweza zikaonekana ni ndogo kwa maana ya kima, zenyewe zinaonekana ndogo, lakini ujira wake ni mkubwa sana. Hivi inapendeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kwamba ibada bora anayoipenda Allah ni ile ambayo inadumu, unafanya leo, unafanya kesho, unafanya kesho kutwa, au unafanya mwezi huu na mwezi huu na mwezi huu, hata kama unafanya kidogo kidogo, anapenda sana Mwenyezi Mungu ibada iliyokuwa bora. Anasema adwamuha wa inqalla, ni ile ya kudumu hata kama ni ndogo. Kwa hivyo usifanye kubwa ikakuchosha ukaumia ukajikuta unaumwa, hata ulipotaka kufanya kesho tena unashindwa, inakuwa we huna kheri kuliko huyo ambaye alikwenda anafanya kidogo kidogo kwa kuendelea. Na nyie watu wa mazoezi mnajua hivyo, unapoanza mazoezi unaanza kidogo kidogo, unakwenda unaongezeka. Usije ukafanya kwa kasi ukaumia, alafu ukashindwa kuendelea na mazoezi, unakwenda kuibua ambavyo hata havikuwa vimetoka. Naam, kwa hivyo alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni kutuonesha funga ipi ni bora, kama mlango unavyosema afdalu asiyam, funga bora ni hii ya Daud alaihi salam ya kufunga siku moja, unakula unafunga unakula, kuliko hii ambayo alikuwa ameikusudia Abdullah ibn Amr ya kwamba yeye atafunga maisha. Naam, shia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.